Ni kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa, ni kikosi cha wana Lunyasi hiko wakifanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho, mchezo wa kirafiki kuelekea kilele cha Simba Day. Na hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kuna surprise nyingi kwelikweli kwa wachezaji ambao walioweza kusajiliwa. Namuona Nouma, namuona Karabu Charles Ahoua pamoja na Musa Kamara ni mchezaji mpya ambaye hii leo ametangazwa. Kibu Dennis Prosper yuko hapa mbali kabisa, namuona Elie Mpanzu naye yuko hapa. Hii ni surprise. Simba hawajaweza kumtangaza Elie Mpanzu, lakini anaonekana hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa huku akifanya mazoezi na wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni maajabu kweli kweli, huenda ikawa ni moja surprise siku ya kesho ambao Simba wanaenda kumtangaza. Ameambatana na Kibu Dennis Prosper pale ambapo Kibu Dennis anapoonekana na basi na Elie Mpanzu yuko hapo. Huenda ikawa wanafahamiana kabla ya kukutana hapa, na huenda ikawa wana ukaribu wa siku zote ambao wameshaweza kufanya mawasiliano, au huenda ni marafiki ambao sisi tulikuwa hatufahamu hilo, lakini ni surprise kubwa kwelikweli kutoka hapa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Mambo yakiendelea kuwa mazuri hapa na mambo yakiendelea kuwa mambo bambam katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Elie Mpanzu pamoja na wachezaji wengine kina Charles Ahoua wakifanya mazoezi, wengine wakiwa wanafanya mazoezi hayo. Unaona huyo hapo ni Awesu Ali pamoja na namuona huyo Chamao. Mbali kabisa kule namuona Valentino Mashaka, huyo ni Muzamiru Yasin, huyo ni Omar Omar na huyo ni Hussein Kazi pamoja na Shomari Kapombe, wote hao wakiwa wanafanya mazoezi katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Huyo ni Kibu Dennis Prosper akifanya mazoezi na wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa za awali zilisemekana Kibu Dennis yuko kule nchini Norway kwa kufanya trial, lakini mwisho wa siku mambo yameenda tofauti na vile ambavyo watu walivyokuwa wakizungumza. Huenda ikawa hii ilikuwa ni propaganda ya vilabu vyetu hivi Tanzania, huenda ikawa hii ni propaganda ili mradi tu iweze kuzungumzwa. Kibu Dennis Simba vipi kuhusiana na Kibu Dennis, mbona hayuko kambini? Wengine wanazungumza hili na lile. Basi leo imedhihirishwa shahili wa shahili kwa kuonekana hapa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa, na kama unavyotazama ni kilele cha kuelekea Simba Day, na kama unavyotazama wachezaji wote wakikamilika na kocha wa viungo akiendelea kuwasimamia, kocha msaidizi Suleiman Matola pamoja na kocha Fadlu Davids, na kule kwa mbali kabisa namuona kocha wa magolikipa naye pia akiambatana na golikipa mpya Musa Kamara pamoja na Hussein Abel, Ali Salim na Feluz yuko hapa wakifanya mazoezi kuelekea katika mchezo wa kesho dhidi ya APR. Moja kati ya maneno ambayo yaliyozungumza kwenye mkutano wa waandishi wa habari, kocha ameweza kusema kwamba anashukuru kambi yake imekuwa bora zaidi kule nchini Misri, na amesema kwamba kambi yake imekuwa bora na amefurahishwa sana na kambi ambayo iliyokuwa ikifanya kule nchini Misri, na amefurahishwa na viwango vya wachezaji ambayo wameweza kuvionyesha kule. Kwa hiyo kocha Fadlu ameridhishwa na viwango vya wachezaji na pia ameridhishwa na performance ya mchezaji mmoja mmoja. Joshua Mutale yuko hapa, Steven Mukwala naye pia yuko hapa akiwa sambamba kweli kweli na wachezaji wenzie, huku akiwa anafuata maelekezo yale ambayo aliweza kuelekezwa na kocha wa viungo Charles Ahoua, Nouma Karabu. Wote hao usajili wote wa wekundu wa Msimbazi Simba. Waliokosekana hapa ni Aubin Kramo pamoja na Aishi Salum Manula, Ayubu Lakred, wote hao wamekosekana kwenye kikosi hiki cha leo, lakini wote wako hapa, wote wako hapa wanaonekana na wakifanya mazoezi na kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ni jambo jema, ni jambo zuri kwelikweli katika dimba hili la Benjamin William Mkapa, wachezaji wakionekana wako freshi, wakionekana physical, ile mentality ya mchezaji mmoja mmoja ikionekana kwa bora zaidi, na kila mchezaji anaonekana anautaka mpira, wanaonekana wamejazia kweli kweli. Ukiwatazama kwenye TV unaweza ukasema hawa ni wachezaji wa kawaida sana, lakini ukiwatazama katika uwanja dhahili wa shahili, ukiwatazama macho kwa macho naona kabisa wana vitu katika miguu yao. Namwona Joshua Mutale akiambatana na Charles Ahoua, wote hao wakionekana wakishiba kweli kweli katika miili yao, wakionekana wamejazia kweli kweli. Freddy Michael Koblani ameambatana na Steven Mukwala katika dimba hili la Benjamin William Mkapa wakifanya sasa mazoezi na huku wakiwa vizuri kweli kweli, wakiwa vizuri. Naposema vizuri, hakika inabidi unielewe, wako vizuri kweli kweli wakifanya mazoezi kwa kina zaidi, lakini namuona Elie Mpanzu naye yuko hapa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Moja ya surprise kubwa kweli kweli katika dimba hili la Benjamin William Mkapa ni kuonekana kwa Elie Mpanzu katika dimba hili, na huku akiwa anafanya mazoezi akiambatana na wachezaji wenzie, akiambatana na wachezaji ambatana sana na pamoja na Kibu Dennis Prosper, wote hao wakiwa wamechelewa kuwasili kule kambini, lakini kutokana na mambo yameenda kuwa tofauti na kambi, basi hao leo wameenda kujiunga na klabu hii ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ni jambo zuri, ni jambo la kufurahishwa na ni jambo ambalo ni zuri kweli kweli, ukiwatazama mchezaji mmoja mmoja wakionekana wakifanya mazoezi kwa upana zaidi na wakionekana wakifanya mazoezi kwa kuonekana kuutaka mpira, kuonekana kufanya mazoezi kwa ubora, wakifanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho, mchezo wa kirafiki kuelekea kilele cha Simba Day.
Ni kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa, ni kikosi cha wana Lunyasi hiko.
Na hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kuna surprise nyingi kwelikweli kwa wachezaji ambao walioweza kusajiliwa. Namuona Nouma, namuona Karaboue Charles Ahoua pamoja na Musa Kamara ni mchezaji mpya ambaye hii leo ametangazwa. Kibu Dennis Prosper yuko hapa mbali kabisa, namuona Elie Mpanzu naye yuko hapa. Hii ni surprise. Simba hawajaweza kumtangaza Elie Mpanzu, lakini anaonekana hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa huku akifanya mazoezi na wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni maajabu kweli kweli, huenda ikawa ni moja surprise siku ya kesho ambao Simba wanaenda kumtangaza. Ameambatana na Kibu Dennis Prosper pale ambapo Kibu Dennis anapoonekana na basi na Elie Mpanzu yuko hapo. Huenda ikawa wanafahamiana kabla ya kukutana hapa, na huenda ikawa wana ukaribu wa siku zote ambao wameshaweza kufanya mawasiliano au huenda ni marafiki ambao sisi tulikuwa hatufahamu hilo, lakini ni surprise kubwa kwelikweli kutoka hapa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Mambo yakiendelea kuwa mazuri hapa na mambo yakiendelea kuwa mambo bambam katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Elie Mpanzu pamoja na wachezaji wengine kina Charles Ahoua wakifanya mazoezi, wengine wakiwa wanafanya mazoezi hayo. Unaona huyo hapo ni Awesu Ali pamoja na namuona huyo Chamao. Mbali kabisa kule namuona Valentino Mashaka, huyo ni Muzamiru Yasin, huyo ni Omar Omar na huyo ni Hussein Kazi pamoja na Shomari Kapombe, wote hao wakiwa wanafanya mazoezi katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Huyo ni Kibu Dennis Prosper akifanya mazoezi na wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa za awali zilisemekana Kibu Dennis yuko kule nchini Norway kwa kufanya trial, lakini mwisho wa siku mambo yameenda tofauti na vile ambavyo watu walivyokuwa Wakizungumza. Huenda ikawa hii ilikuwa ni propaganda ya vilabu vyetu hivi Tanzania, huenda ikawa hii ni propaganda ili mradi tu iweze kuzungumzwa. Kibu Denis Simba vipi kuhusiana na Kibu Denis, mbona hayuko kambini? Wengine wanazungumza hili na lile. Basi leo imedhihirishwa shahili wa shahili kwa kuonekana hapa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa, na kama unavyotazama ni kilele cha kuelekea Simba Day, na kama unavyotazama wachezaji wote wakikamilika na kocha wa viungo akiendelea kuwasimamia, kocha msaidizi Suleiman Matola pamoja na kocha Fadlu Davids, na kule kwa mbali kabisa namuona kocha wa magolikipa naye pia akiambatana na golikipa mpya Musa Kamara pamoja na Hussein Abel, Ali Salim na Feluz yuko hapa wakifanya mazoezi kuelekea katika mchezo wa kesho dhidi ya APR. Moja kati ya maneno ambayo yaliyozungumza kwenye mkutano wa waandishi wa habari, kocha ameweza kusema kwamba anashukuru kambi yake imekuwa bora zaidi kule nchini Misri, na amesema kwamba kambi yake imekuwa bora na amefurahishwa sana na kambi ambayo iliyokuwa ikifanya kule nchini Misri, na amefurahishwa na viwango vya wachezaji ambayo wameweza kuvionyesha kule. Kwa hiyo kocha Fadlu ameridhishwa na viwango vya wachezaji na pia ameridhishwa na performance ya mchezaji mmoja mmoja. Joshua Mutale yuko hapa, Steven Mukwala naye pia yuko hapa akiwa sambamba kweli kweli na wachezaji wenzie, huku akiwa anafuata maelekezo yale ambayo aliweza kuelekezwa na kocha wa viungo Charles Ahoua, Nouma Karabu. Wote hao usajili wote wa wekundu wa Msimbazi Simba. Waliokosekana hapa ni Aubin Kramo pamoja na Aishi Salum Manula, Ayubu Lakred, wote hao wamekosekana kwenye kikosi hiki cha leo, lakini wote wako hapa, wote wako hapa wanaonekana na wakifanya mazoezi na kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ni jambo jema, ni jambo zuri kwelikweli katika dimba hili la Benjamin William Mkapa, wachezaji wakionekana wako freshi, wakionekana physical, ile mentality ya mchezaji mmoja mmoja ikionekana kwa bora zaidi, na kila mchezaji anaonekana anautaka mpira, wanaonekana wamejazia kweli kweli. Ukiwatazama kwenye TV unaweza ukasema hawa ni wachezaji wa kawaida sana, lakini ukiwatazama katika uwanja dhahili wa shahili, ukiwatazama macho kwa macho naona kabisa wana vitu katika miguu yao. Namuona Joshua Mutale akiambatana na Charles Ahoua, wote hao wakionekana wakishiba kweli kweli katika miili yao, wakionekana wamejazia kweli kweli. Freddy Michael Koblani ameambatana na Steven Mukwala katika dimba hili la Benjamin William Mkapa wakifanya sasa mazoezi na huku wakiwa vizuri kweli kweli, wakiwa vizuri. Naposema vizuri, hakika inabidi unielewe, wako vizuri kweli kweli, wakifanya mazoezi kwa kina zaidi, lakini namuona Elie Mpanzu naye yuko hapa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Moja ya surprise kubwa kweli kweli katika dimba hili la Benjamin William Mkapa ni kuonekana kwa Elie Mpanzu katika dimba hili, na huku akiwa anafanya mazoezi akiambatana na wachezaji wenzie, akiambatana na wachezaji ambatana sana na pamoja na Kibu Denis Prosper, wote hao wakiwa wamechelewa kuwasili kule kambini, lakini kutokana na mambo yameenda kuwa tofauti na kambi, basi hao leo wameenda kujiunga na klabu hii ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ni jambo zuri, ni jambo la kufurahishwa na ni jambo ambalo ni zuri kweli kweli, ukiwatazama mchezaji mmoja mmoja wakionekana wakifanya mazoezi kwa upana zaidi na wakionekana wakifanya mazoezi kwa kuonekana kutaka mpira, kuonekana kufanya mazoezi kwa ubora zaidi, na huku kila mchezaji anaonesha dhahili wa shahili yuko tayari kwenda kuonesha radha ya mchezo wa kesho dhidi ya APR, mchezo ambao utaenda kuchezwa hapo katika dimba la Benjamin William Mkapa.